Wanakikundi wa shamba la Longewan katika kaunti ya Samburu wanalalamikia ugavi wa shamba lao bila idhini yao na kuitaka serikali kuingilia kati. Wanawalaumu watu fulani ambao wanashirikiana na mwanasovorea mmoja kuendelea kuligawanya shamba hilo licha ya shughuli hiyo kusimamishwa baada ya kamati moja kuundwa na mafikiano kufanywa katika ofisi za ardhi. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Victor Opondo amewarai wenyeji hao kutafuta suluhu kwa njia ya amani.
Tulipata wakora wakiendelea kukata shamba ambayo ilisimamishwa pia. Hii mambo tulikuwa tumesimamisha mashamba, na leo tulienda kupata watu ambaye hakukuja kwa community, tulipata huko msituni wakikata bila hata serikali kujua. Kwa hivyo tunaona kama hii shamba imeingiliwa na watapeli.
Na tumekuwa na shida 4 years sasa down the line, lakini leo Mungu ametupea watu sababu tumeshika wakora wale wanakata hii ardhi kimakosa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tumepata watu leo wamefanya hii nchi kama yao, lakini tumewapata.
Kama serikali hawataingilia, kutakuwa na conflicts kubwa kuhusu hii maneno ya mashamba. Kuna watu ambayo sio members na watu wako na mashamba hata zaidi ya 10 mtu moja. Leo tulikuwa na mkutano ya kuja kukaguliwa na director, mashamba zile zimejaa na madamu zile zimepewa watu. Masaa kidogo tukasikia watu walikuwa wanapima mashamba na walikuwa wamesema tukiwa Maralal mashamba yote members 412 tulikuwa tumemaliza kupea mashamba. Sijui ni mashamba gani leo walikuwa wanakuja kupima.
Ningependa kuwaomba kwamba hili jambo msiuache ilete uadui mfike kiwango cha vita, kwa sababu naona dalili na hiyo dalili sio mzuri.
Mbunge wa Kapseret.